Ngoja niwape hint wale wanaotaka kuandamana. Naona mnamsikiliza dada yenu Mange, ngoja niwaambieni kitu kidogo. Wakati Marekani wamepanga kuandamana kwenda kwenye ubalozi wa Tanzania, Mange wakati yuko airport wanawafuata wenzie, mkononi alishika passport.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki, nawashukuru sana kwa hapo tulipofikia guys. Kwenye count tufike 20,000, tupo kwenye mlango wa 20,000. Tukifika 20,000, watu wa mwisho watakayekuwa ni wa kusubscribe kwenye 20,000. Tukitimiza 20,000, nataka nitoe nini? Giveaway, yani nitatoa zawadi kwa watu ambao watakayokuja kuniandikia pale kwenye comment. Mtu yoyote atakuja kuniandikia mimi nimesubscribe kwenye comment section, nitampa zawadi. Hata ukiwa uko wapi, upo Afrika, upo wapi, upo wapi, upo wapi, zawadi yangu itakufikia. Nashukuru sana, tupo kwenye njia ya 20,000 guys, twendeni nao. Na nilitaka kuambia hapa, Mange Kimambi kwenye akaunti yake tena ameposti kuhusu Mwijaku. Mwijaku
Ngoja niwape hint wale wanaotaka kuandamana. Naona mnamsikiliza dada yenu Mange, ngoja niwaambieni kitu kidogo. Wakati Marekani wamepanga kuandamana kwenda kwenye ubalozi wa Tanzania, Mange wakati yuko airport wanawafuata wenzie, mkononi alishika passport. Ile passport aliyoshika sio ya Tanzania, manake yeye alishaukana uraia wa Tanzania kitambo sana. Sasa hivi yeye sio raia wa Tanzania, yeye sasa hivi ni raia wa huko. Sasa wewe ambaye unashawishiwa kuandamana, nikuambie tu Mwaisela iko wazi na kusubiria, lakini utakapokuwa pale Mwaisela hutomuona yeye akisapoti upate drip, hutomuona akisapoti upate dawa, lakini huyo huyo ambaye unamtukana ndio ata authorize upate drip upate dawa ukiwa Mwaisela. Na kukumbusha, bado familia yako inajitafuta kama familia yangu. Kapige kula, rudi nyumbani, pumzika. Acha Mungu atende muujiza wake, atupe kiongozi ambaye anamtaka. Narudia tena, tuache ujuaji, tuache ujuaji ndugu zanguni. Huyo anawashawishi kapumzika zake, ana familia zake. Kwani Marekani hujamuona? Mbona alijificha Marekani, hajaonekana kwenye maandamano? Kakaa kwenye gari. Wewe anakwambia toka, nenda kaandamane. Akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Usiwe mjinga ukatumika kumnufaisha mtu. Wanalipwa kulela, wanalipwa mahela kule, wanalipwa pesa ili wewe kukuingiza babani, kuchafua amani ya nchi yako. Nisikumbuse na kukumbusha, amani tunu ya taifa. Ukiipoteza amani kuipata kazi sana. Call me DC Mwijaku, I'm coming for you. Hala.
ametoa komenti ya kuambia watu, nyinyi mnasema kuwa Mange Kimambi anaambia twende kwenye maandamano, kuwa ni mtu ana pasipoti ya Marekani, wakati Mange Kimambi ameshika pasipoti mkononi, mnafikiri ni Mtanzania mwenzenu yule kashaukana Utanzania toka zamani. Mimi nataka nimjibu kama inavyosemekana na kama alivyosema yeye Mwijaku, hata kama ukiwa na pasipoti ya Marekani, ukiwa na pasipoti ya nchi gani, wewe bado utabaki tu kama wewe una ngozi nyeusi na umezaliwa Afrika, utabaki kule nyumbani. Huku utakuwa ni mwananchi wa huku, lakini mzaliwa wa nchi fulani. Na two citizens inakubalika dunia nzima, hakuna sehemu inakatazwa. Sasa acha kumsukumia mwenzako kwa kusema yeye sio Mwafrika, amekataa Afrika toka zamani. Hiyo sio kweli, na hiyo sheria ulioisomea wapi mimi sijui. Acha uongo, acha kuwadanganya watu. Na Mange Kimambi anatetea watu, si tunaona damu zinavyomwagika, tunaona watu walivyokufa, tumepoteza wangapi? Tukisema hapa tuongee, tumepoteza watu wengi wengi, watu wetu wengi sana ambao hawana idadi. Sasa wewe ukisema hivyo utawarudisha wewe. Watu wanapiga kelele ili serikali isimamishe mambo inayofanya, lakini sio kuchonganisha tena. Wala mimi siwezi sema naongelea kuhusu Mange Kimambi, hapana. Mimi niko hapa katikati kwa kuweka mambo sawa. Kwa sababu gani? Yoyote aliyouliwa ni Mtanzania na anayeongea ni Mtanzania. Sasa acha kutofautisha kati ya Marekani sijui nani. Ukianza kuweka hivyo habari itabadilika tena, huwezi ukaja kujizuia na mtu wa Marekani. Sasa ni bora tu tubaki kama Watanzania wenyewe, sisi wote ni Watanzania, ni Waafrika. Tusianze tena kuanza kutengeneza maneno yaanze kuwa sijui wewe ni Mtanzania, wewe ni Mwafrika, yule wewe ni Marekani, sijui. Hapana, sisi wote bado ni Watanzania, ni Waafrika. Hata kama tukiwa na pasipoti za Marekani, tukiwa wazaliwa Marekani au tukiwa hatujazaliwa sijui ni wenyeji wa Marekani, bado sisi tutabaki tukiwa Watanzania. Sisi ni Watanzania. Huku tumekuja tukiwa na akili zetu timamu na tuko na sheria zao, lakini bado sisi ni Watanzania. Sasa acha kuweka maneno hivyo. Nawashukuru sana guys, tupo kwenye mlango wa 20,000 subscribers. Wewe kama ni mgeni hujawahi kusubscribe kwenye account yetu, usisahau kusubscribe, na tukitimiza kwenye 20,000 guys, nataka nianze kutoa zawadi za watu wa giveaway ya wa kwanza watapata zawadi zao. See next video guys. Bye.